Kuna hii hapa taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo siku ya tarehe 27 Machi mwaka 2025. Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuwataarifu viongozi, wanachama na umma kwa ujumla kuwa kimeitisha kikao maalum na watiania wa nafasi za ubunge kupitia Chadema kitakachofanyika tarehe 3 Aprili 2025 katika ofisi za makao makuu ya chama Mikocheni, Dar es Salaam. Kikao hicho ni sehemu ya mikakati ya chama kuendelea kufanya mikutano na makundi mbalimbali ya wadau wa uchaguzi, demokrasia na ustawi wa chama chetu ili kuunganisha nguvu katika ajenda yetu ya No Reforms No Election. Taarifa zaidi zitatolewa baada ya kikao hicho. Imetolewa Alhamis Machi 27, 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Sasa hii taarifa kidogo Godbless Lema ameona aifafanue kwa sababu wanasema no reforms no election. Sasa lakini pia wanasema kwamba kikao hichi ni kuwataarifu watu wenye nia ya kuwania nafasi za ubunge kupitia Chadema. Sasa pale juu Godbless Lema ameandika maana yake ni kwamba wagombea wote walioshiriki uchaguzi mwaka 2020 na wale waliokuwa wamekusudia kutia nia katika kipindi hiki kuelekea 2025 watakutana na viongozi wa chama kwa semina ya No Reforms No Election kama kundi maalum katika maandalizi ya kudai mabadiliko halisi ya sheria na kanuni za uchaguzi. Kushiriki uchaguzi na kanuni na sheria hizi ni sawa na kujiunga na CCM. Sasa hivyo ndivyo ambavyo amefafanua Godbless Lema, kitu ambacho watu wamekuja kucomment hapa. Mmoja kati ya wadau wameandika, ubaya ni kwamba hiyo slogani yenu haiingii akilini, haina uhalisia. Miaka ya nyuma walipata wabunge wengi kwa katiba na tume hii hii. Wewe mwenyewe ulikuwa mbunge kwa tume hii hii. Utawaambia vipi wengine wasitimize ndoto zao kisa slogani yenu isiyotekelezeka? Acheni usanii. Mtu mwingine ameandika, lakini kama kweli mna nia njema na mnajiamini, toeni elimu watu wengi wajiandikishe, sio kujaza mikutano kwenye kura hawaonekani. Kama ni kweli mna nguvu mpya zitaonekana tu. Ni ukweli usiopingika, CCM imechokwa na watu, msipo hamasisha watu kujiandikisha. Mtu mwingine ameandika, wakati wewe unashiriki uchaguzi na kushinda ukawa mbunge wa Arusha mjini, sheria za uchaguzi zilikuwa tofauti na za mwaka huu. Hizi lugha za kihuni sana. Mtu mwingine ameandika, kutia nia ya kugombea sio kosa na wala msije mkakosea kuwazuia watu kutia nia, maana hivyo ndiyo kujiandaa na uchaguzi. Sasa kama watu hawajatia nia na mara sheria zikarekebishwa na uchaguzi ukaendelea kipindi hicho hicho, hamuoni kwamba mtakuwa mmeshapigwa 3-0? Mtu mwingine ameandika, kuna mtu kama Sugu na Naslat Hanje wametangaza kugombea ubunge, hii imekaaje? Kimsingi Sugu alikanusha hizi taarifa za kwamba ametangaza nia ya kugombea kupitia Twitter. Mtu mwingine ameandika, yaani watu watia nia kama ni 30 kwenye jimbo watoke Buliga, Bunda, mara vijijini na sehemu mbalimbali za nchi huko kuja Mikocheni kwenye kikao. Huku mngefanya mipango thabiti nyie viongozi wa chama taifa au wawakilishi kutoka mikoa mbalimbali kanda, mtoe wazo moja wengine watekeleze tu. Mtu mwingine ameandika, nashauri Bawasha na Bavisha wawe na akaunti Twitter. Okay, sawa, haya ni mapendekezo yake. Mtu mwingine ameandika, yaani maana yake Chadema kuna watiania ambao hawajui msimamo wa chama chao au hawakubaliani na msimamo wa chama chao. Kwa hiyo kukutana na watiania ni sawa na kwenda kutafuta maridhiano na makubaliano. Hiki chama chenu kinanivuruga sana namna mnavyo kiendesha. Kimsingi hiyo ndo taarifa ambayo imetolewa siku ya jana na imefafanuliwa vizuri hapa na Godbless Lema kwamba nini mikakati yao. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.